Ni sherehe ya mwisho ya kitaifa ambayo ameongoza Rais Kibaki. Sherehe hiyo ikijiri miezi michache tu kabla ampokeze mrithi wake hatamu za uongozi. Sherehe hii akiitumia kusifia uongozi wake wa mwongo mmoja. Rais Kibaki akisema kuwa ametimiza ahadi yake ya kuhakikisha utendakazi ambao ungefufua uchumi. Hivyo ameorodhesha haswa kuimarishwa kwa miundo msingi na haswa barabara, bandari na usafiri wa reli kama swala litakaloifanya nchi kufikia mataifa ya uchumi wa kadri. Kadhalika, kuimarishwa kwa kilimo ili kukuza chakula cha kutosha, kuongezwa kwa mapato ya ushuru ili kuweza kufadhili bajeti ya kitaifa na vilevile mfumo wa elimu ya msingi na upili bila malipo.
Na wale wanaosema asante waseme, wale ambao hawana la kusema wasiseme chochote, kwa sababu hata kama husemi, yale tumefanya yanajulikana na inajulikana na kila mtu, hata mtoto gani.
Hakusita kujivunia kuhakikisha kuwa katiba mpya imepatikana na utekelezaji wake kuanzisha marekebisho katika taasisi mbalimbali kama vile mahakama na idara ya usalama, licha ya kwamba aliahidi Wakenya kupatikana kwa katiba katika siku 100 za kwanza za uongozi wake mwaka 2003.
After more than 20 years, we were able to put in place a new constitution developed and approved by Kenyans. The government has faithfully implemented provisions of the new constitution as laid out in the sixth schedule.
Akiwa ndiye rais wa kwanza kutuma majeshi nje ya nchi almaarufu kama Operesheni Linda Nchi ili kuwasaka wanamgambo wa Al-Shabaab na kulinda usalama wa nchi, Rais Kibaki alisema kuwa serikali yake imefanya juu chini kuhakikisha usalama wa wananchi na mali yao. Licha ya hayo yote, swala la usalama limetia doa utawala wake kutokana na visa vya uvamizi wa mara kwa mara na kundi la Al-Shabaab, visa vya wizi wa mifugo na uhalifu.
As the Commander-in-Chief, I wish to assure Kenyans that the government will deal decisively with any person or group engaging in crime activities. We will not let a few individuals distract our nation from the goal of living in a peaceful and harmonious environment.
Hakuchelea kuwashauri watakaomrithi kuendeleza hatua alizopiga na kuwataka wananchi kuwachagua viongozi wenye ruwaza, waaminifu na ambao utendakazi wao umedhihirika.
Hatuna haja ya kupembeleza nyinyi au yeyote. Hakuna haja. Kazi tulionayo ni kuendelea kwa mtindo huu huu, na hiyo ndio itatusaidia kuinua maisha yetu katika nchi hii.
Hivyo amewataka wananchi kujisajili kwa wingi ili kuamua mwelekeo wa taifa.
Most importantly, registering to vote gives you the power to determine the future and the destiny of Kenya.
Rais Kibaki amehimiza kudumishwa kwa amani na utangamano, akisema kuwa ufanisi wa kiuchumi unahitaji kuhusishwa kwa kila mmoja. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.